Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari tunayopenda kukufikishia karibu na wewe ni kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika wikendi iliyopita iliweza kuchezwa michezo kadha wa kadha, lakini mchezo ambao tunakuangazia ni mchezo ambao ulipigwa katika nchi ya Mauritania, ambapo ilikutanisha wenyeji wa mchezo huo Al Hilal Omdurman dhidi ya klabu ya Young African, ama unaweza kuiita Yanga, na mchezo kuweza kumalizika kwa Young African kuweza kuibuka na alama tatu muhimu katika dimba hilo la huko Mauritania, ambapo ndio makao makuu ya klabu ya Al Hilal Omdurman. Goli likifungwa kunako dakika ya 7 ya mchezo kupitia mchezaji anayefahamika kama Stephane Aziz Ki akipiga shuti kali ambalo lilimshinda mlinda mlango wa klabu ya Al Hilal Omdurman anayefahamika kama Issa Fofana. Aliweza kushindwa kuzuia mpira uliopigwa na mwamba mwenyewe Stephane Aziz Ki, na mchezo kuweza kumalizika kwa Yanga kuweza kuibuka na pointi tatu muhimu katika nchi ya Mauritania na kurudi nyumbani na alama tatu na kufikisha pointi 7 katika kundi A ambalo ameshapangwa na Al Hilal MC Alger pamoja na TP Mazembe. Ikumbukwe Al Hilal Omdurman tayari wao walishafuzu, kibarua kimebakia kwa Yanga na MC Alger kuweza kupambania nafasi mojawapo ya kufuzu katika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Young African anayefahamika kama Haji Sunday Manara aliweza kufunguka katika mitandao yake ya kijamii kuhusiana na ushindi huo ambao ni muhimu kweli kweli kwa klabu ya Yanga. Aliandika hivi: Alhamdulillah, nimeemewa walai, nitaandika baadaye ndugu zangu. Hii ni mara baada akifanya pati katika nyumbani kwake. Hii ni mara baada ya Yanga kuibuka na ushindi huo katika nchi ya Mauritania. Lakini punde kidogo aliandika maneno yafuatayo kuhusiana na ushindi huo, huku akitupa kijembe kikali ama maneno makali kwa watani wao wa jadi Simba Sports Club. Aliandika hivi: uzuri wa kujiajiri, narudi tena kulala. Hii ni mara baada ya kufanya pati nyumbani kwake mara baada ya Yanga kuibuka na ushindi kupitia goli la Stephane Aziz Ki. Nifanyaje wakati tumempasua mtu kwao tena kwenye kombe la ligi ya mabingwa Afrika? Kumbuka hii sio papatu papatu cup, akimaanisha kwamba kombe la shirikisho ni kombe la papatu papatu tu, kombe ambalo halina faida yoyote. This is Champion League, kwa maana kwamba hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Okay, ngoja tufurahi kwanza, maana wa Sudani wabonyokwa Zinde na Kapanya Chiboi walishajiandaa kutucheka, akimaanisha kwamba mashabiki wa Simba Sports Club wakiwaita hao ni Wasudani wakibonyokwa Zinde na Pakanya pamoja na Chiboi, kwamba walikuwa wanajiandaa kuwacheka Yanga kama wangepoteza katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Mungu si Asumani, wameondoka na alama tatu muhimu. Shuka hapo ndio kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na kauli ya ndugu Haji Sunday Manara kuhusiana na wao kuibuka na ushindi katika nchi ya Mauritania na kuweza kuwa katika nafasi nzuri ya kugombea nafasi ya kufuzu hatua ya robo finali. Shuka hapo ndio kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Bye bye.